MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu tena mpendwa mtazamaji, ujumuike nami katika kipindi hiki Zawadi kwa Mgonjwa. Tunaendelea kuhimizana na kuelimishana juu ya yale ambayo yanamhusu yule aliyesibiwa na maradhi. Na maradhi hayana mwenyewe. Maradhi hayana mwenyewe. Wewe unaweza ukaumwa, mimi ninaweza nikaumwa, huyu anaweza akaumwa, yule anaweza akaumwa. Lakini madamu wewe ni mtu wa kheri, lazima ujiandae maandalizi ya kheri ili maradhi uliyotahiniwa iwe ni sababu ya kufuna kheri zaidi na zaidi. Tuliahidiana fi almajlisi almadhi, kwenye majlisi iliyopita, kwamba majlisi ya leo biidhni albari tabaraka wa taala sawfa natataraqu ila dhikri alasbab almu'ina ala sabr. Tutaelekea katika kuzitaja sababu ambazo zitakuwa ni msaada kwako katika kujipamba na sifa ya subra. Tumejua umuhimu wa subra na faida yake kubwa, hivyo tutumie wasaa huu leo kuelezeana baadhi ya mambo ambayo yatakuwa ni msaada kwako katika kujipamba na subra. Hakika ni mengi, inawezekana leo tukayagusia kidogo na kipindi kijacho pia tukayagusia, na tutakwenda polepole ili tuelewane vyema na tukamatane katika kila nukta tuitajayo. Jambo la kwanza katika yatakayokusaidia juu ya kujipamba na subra, an ta'lama bi anna almarada muqaddarun min indillah lam yajri alayka min qibali ghairi. Utambue kwanza maradhi haya aliyekupangia na kukukadiria ni Allah, si mwingine yoyote. Fahuwa biqadari llah. Hii mambo kwamba kuna mkono wa mtu tukatazamie, inawezekana hivi na hivi, hata kama utapigwa ain, hata kama utahusudiwa, hakuna kinachoweza kufanya kwako kile ambacho hakijapangwa na Allah. Hata kama utarogwa ukarogeka, fahuwa biqadari llah, ni kwa qadari Allah azza wa jalla, na ilikuwa hakuna namna yani. Sasa wasiwasi wako ni nini? Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Hizi aya tunazijua. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema hakuna kitakachotusibu isipokuwa kile tulichoandikiwa na Allah azza wa jalla. Huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ndiye Bwana wetu mwenye kutunusuru huyu, na kwake yeye Allah azza wa jalla wategemee waumini. Rejea yako hivi ni kwa Allah. Umeumwa maradhi makubwa, maradhi madogo, fahuwa biqadarillah. Lakini ukirudi ndani ya Qur'an hiyo hiyo Allah anatuambia ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Ma asaba min musibatin fil ard, hakuna yoyote atakayesibiwa na msiba katika ardhi, hapatatokea msiba katika ardhi, wala fi anfusikum, na wala katika nafsi zenu, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, isipokuwa hilo lilishaandikwa kwenye kitabu al-Lawh al-Mahfudh, kabla hata halijaumbwa, kabla halijatokea, tayari lishaandikwa kwamba siku fulani, wakati fulani, mtu fulani atatokewa na jambo fulani. Ndio maana Ibn Jarir At-Tabari rahimahullahu ta'ala anasema fi tafsiri hadhihi al-aya, ma asabakum ayuha an-nasu min musiba fil ard, enyi watu hamtasibiwa na msiba katika hii ardhi, bijudubiha wa quhutiha wa dhahabi zar'iha wa fasadiha, ikiwa ni pamoja na ukame, mazao kukosekana, ardhi kuharibika. Ma asabakum min musiba au ma asaba min musibatin fil ard, hii ni miongoni mwa misiba ardhini, ikiwa ni pamoja na ukame. Wala fi anfusikum, wala hamtasibiwa na msiba katika nafsi zenu, bila usadhi wala ujai wala sqam, maradhi, kuchoka, matatizo mbalimbali, Illa fi kitab, isipokuwa hicho kilichowasibu katika ardhi na nafsi zenu vipo vilishaandikwa fi ummi alkitab, na ummu alkitab ni lawhi almahfudh. Min qabli an nabraaha, ay min qabli an nabraa alanfus, kabla hatujaziumba hizo nafsi zenu, yani kabla hujaumbwa kishaandikwa kitakachotokea. Pamoja na kuumbwa kwako, kila kitu kinachokuhusu kabla wewe hujaumbwa ilishakadiriwa utaumbwa, kabla hujasibiwa na masaibu ilishakadiriwa utasibiwa na masaibu. Min qabli an nabraa al-anfus, yani min qabli an nakhluqa al-anfus. Kama haitoshi, tuisome pia kauli ya Allah azza wa jalla, ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli shay'in alim. Ma asaba min musiba illa biidhnillah, hakuna msiba wote utakaowasibu watu isipokuwa ni kwa idhni ya Allah. Jamani, hakuna kinachokusibu nje ya ilmu ya Allah. Yani Allah akataka wewe usiumwe alafu ukaumwa, inawezekana hiyo? Abadan. Nani wa kumshinda Allah katika maamuzi yake na makadiri yake? Kwa hiyo kama Allah kaandika umwe, Allah anakuona na hilo kaliandika yeye. Sasa alilokupangia Allah una wasiwasi kwamba ni zuri juu yako, hata kama jicho lako litaona kuwa ni baya, lakini sikakupangia Allah, si ndio alokuumba? Kwa hiyo ukilijua hili kwamba la, hata haya maradhi yalionisibu, kumbe aliyepanga ni Allah. Maana binadamu hawa wafanye watakavyofanya, waamue kukudhuru, kukuroga, kama Allah hajapanga hurogeki ng'o. Wapande juu washuke chini ng'o, hawawezi kukuroga mpaka Allah atake. Sasa tuache zile lugha kama nilivyoashiria mwanzoni kwamba hapa itakuwa kuna mkono wa mtu, tunatoka tunaenda kwa mganga wa kienyeji kutafuna mkono au kutafuta mkono wa mtu, tunaendelea kumuudhi Allah, kwenda kupiga tunguri, kwenda kwenye vilinge, magoma ya shetani, njia za panda ukipita huku kumejaa mikate ya kumimina, vibibi, mavipande ya nazi, sijui vitu gani, chanu ambiwa cha shetani, arizishwa ili apate kutatua matatizo. Huu ushirikina mtupu. Ma asaba min musibatin illa biidhnillah, yani biamri llah, yani an qudrati llahi wa mashiati, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas. Anasema biidhnillahi, maana yake biamri llahi, yani an qudratihi wa mashiatihi, ni kwa amri ya Allah, kwa qadari ya Allah na kwa utashi wa Allah. Kisha akasema azza wa jalla, waman yu'min billahi yahdi qalbahu, na atakayemwamini Allah azza wa jalla, Allah atauongoza moyo wake. Na katika imani pamoja na kuamini kwamba hichi kilichokusibu ni kwa amri ya Allah. Waman yu'min billahi yahdi qalbahu, na anayemwamini Allah azza wa jalla akajua kwamba hakuna kinachomsibu isipokuwa kwa idhni ya Allah, yahdi qalba, Allah anauongoza moyo wake. Yani yuwaffiqu Allahu qalbahu bitaslimi liamrihi waridha biqadaihi, Allah anaupa taufiki moyo wake kusalimu juu ya amri ya Allah na kuridhia juu ya hukmu ya Allah. Ndio maana anasema Alqama rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi alaya, ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli shay'in alim. Taban aya ipo katika suratu At-Taghabun aya 11. Anasema Alqama rahimahullahu ta'ala wa huwa yufassir hadhihi alaya, huwa ar-rajulu tusibuhu al-musiba. Aya hii inaelezea, inatoa picha ya mtu ambaye anasibiwa na msiba, fayalamu annaha min indillah fayarda wa yusallim, akajua kwamba huu ni mpango wa Allah, akaridhia na akasalimu amri. Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah anasema hivi, kataba Allahu maqadira alkhalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana, bi 50,000 sana. Allah ameandika makadiri ya viumbe vyote kabla hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Yaani ninalokusibu wewe lilishaandikwa zamani, sio jipya. Wewe ni kutakiwa tu kuamini kwamba hili lililokusibu tayari lilishaandikwa. Ndio maana Ubada ibn Samit radhiallahu anhu anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, Inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, pale Allah tu alipoiumba kalamu, pale tu Allah alipoiumba kalamu. Tumetumia tafsiri hiyo, inaweza kufasiria kwamba inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, kwamba cha kwanza kilichoumbwa na Allah ni kalamu. Lakini tumetumia tafsiri hii ili tutoe katika ule mzozo kipi cha kwanza kuumbwa, na tunajua ahlul ilmi kauli walizozipa nguvu kwamba kalamu si cha kwanza kuumbwa. Inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama, mara tu Allah alipoiumba kalamu. Qala lahu uktub, akaiambia kalamu andika. Qala rabbi wa madha aktub, kalamu ikasema ya Allah niandike nini? Allah anazungumza na kalamu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Usihoji ilikuwaje, anazungumza na kalamu. Qala, Allah akaiambia kalamu, uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma saa, andika makadiri, mpango wa kila kitu mpaka kiyama kisimame. Wewe si upo leo, kiyama si bado eh? Hata vile ambavyo huvijui tayari vilishaandikwa. Kwa hiyo vikikutokea ndo unajua ala, kuna hiki kuna hiki, lakini jua kilishaandikwa. Katika lafzi nyingine, uktub alqadara ma kana wa ma huwa kain ila alabad, andika qadari ya vile vilivyokuwa na vile vitakavyokuwa mpaka siku ya Kiyama. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kumwambia Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, na haya maneno pia anauambia umma, ya Aba Huraira, jaffa alqalamu bima anta laqin, ewe Abu Huraira, kalamu tayari au wino wa kalamu tayari ulishakauka baada ya kuandika kile ambacho wewe kitakulaki, kitakusibu, kitakutokea. Kwa hiyo hakuna jipya kwa Allah azza wa jalla, hakuna asilolijua Allah azza wa jalla katika yale yanayokutokea wewe au mwingine au yoyote. Alhafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema katika kusherehesha maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam aliyomwambia Abu Huraira, jaffa alqalamu bima anta laqin, ay maana yake nafadha almaqduru bima kutiba fi lawhi almahfudh, imepita qadari kama ilivyoandikwa kwenye lawhi almahfudh. Fabaqiya alqalamu alladhi kutiba bihi jafan la midada fihi lifaraghi ma kutiba bihi, kwa hiyo ile kalamu iliyoandikiwa ikabaki imekauka, haina wino, sababu kilichoandikwa nacho kimeshakwisha, yani kishatimia. Kwa hiyo hakuna jipya kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana mtakumbuka Said ibn Jubair rahimahullahu ta'ala aliyeishi wakati wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ambaye alikuwa kuchinja huyu haogopi Hajjaj. Said ibn Jubair ni katika wanazuoni rahimahullahu ta'ala, aliletwa kwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ili auawe. Katika ile hadhira kuna mtu mmoja akalia, katika wapenzi wa Said ibn Jubair, mwanazuoni huyu anapendwa na wengi, mtu wa kheri, tunamdhania hivyo. Kuna mtu mmoja akalia katika ile hadhira. Saidi akamuuliza, ma yubkika, wewe unalia nini? Kipi kikuulizacho? Qala lima asabak, nalia kwa hichi ambacho kinakusibu, unakwenda kuuawa. Qala fala tabki, Saidi akamwambia usilie. Kana fi ilmi llahi an yakuna hadha, tayari Allah alikuwa anajua kwamba hili litatokea. Hii sio bahati mbaya kama wanavyosema Waswahili, yani imetokea bighairi qadar. Allah tayari alishapanga, wewe ulikuwa hujui, lakini likitokea Allah ashapanga. Thumma tala hadhihi alaya, kisha Said ibn Jubair akasoma aya hii, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Kwa sababu ya kwanza itakayokusaidia kujipamba na subra ni utambue kwamba lolote linalokusibu tayari lilishaandikwa na Allah azza wa jalla, ikiwa ni pamoja na hayo maradhi. Lakini huna kad tasalu sualan, hapo unaweza ukauliza swali. Tunasoma ndani ya Qur'an fi surati Shuara, wakati Allah anatusimulia habari za mtume wa Ibrahim, katika yale aliyoyasema, wa idha maridtu fahuwa yashfin, napoumwa Allah ndiye anayeniponya. Unaweza ukaelewa kama vile maradhi yanatoka kwa mtu mwenyewe, wengine wanasema yanatoka kwa shetani. Huu ni uslubu wa adab na kumheshimu Allah azza wa jalla. Maana yake ni nini? Maradhi kwa binadamu si kitu chema.
Na hata ukisema fulani kanisababishia maradhi, kwako anaonekana huyo fulani ni mbaya, kaniletea maradhi, kaniambukiza maradhi, anaonekana mbaya, alikuwa hakupendi. Sasa ili watu wasielewa uelewa huo kwamba Allah hawapendi waja wake kawaletea maradhi, min babil adab, ndio Ibrahim akasema wa idha maridtu, nitakapoumwa fa huwa yashfini. Lakini hii haina maana kwamba hayo maradhi hayajapangwa na Allah, na alichokipanga Allah kwa mja wake ndicho chenye kheri na huyo mja, hata kama mja ataona hakina kheri. Kwa hiyo katika mlango tu wa adabu, inawezekana una bosi wako kazini, imetokea amekuadhibu kwa utovu wa nidhamu uliofanya, kuvunja utaratibu, lakini kweli ni katika adabu, labda mmekaa kikao au mko na bosi wako, sema bosi, wewe uliniadhibu bana kwa kosa hili. Sidhani kama ni katika adabu. Kikubwa utakachosema, hata mimi nilikosea nikawahi kuadhibiwa, hata mimi nilikosea nikawahi kuadhibiwa. Kama unamheshimu yule bosi wako, inawezekana yuko hapo na yeye ndio akakuadhibu, lakini katika mlango wa adabu huwezi kumwegemezea hili, kwa sababu inaonekana kama vile panaweza pakaleta sura kwamba labda hakupendi, hajakufanyia sawa. Lakini kwenye mambo mazuri watu wanajimwaga mwaga bana. Mimi mwenyewe nilifanya vizuri, bosi akanizawadia, si ndio bosi? Bosi naye anaweza akasema kweli yeye, lakini sema mimi nilifanya vibaya, bosi akaniadhibu, si ndio bosi? Inawezekana mazingira yakawa yanaruhusu, lakini mara nyingi inakuwa kama vile unataka kumkashifu bosi wako. Kwa hiyo idha maridtu fahuwa yashfini haina maana kwamba maradhi hayajapangwa na Allah, lakini salaka nabiyullahi Ibrahimu maslaka al-adabi fi at-taamuli ma'a Allah. Wenyewe wanaita hadha maslaku at-ta'addubi, salaka maslaka at-ta'addubi ma'a Allah, amepita mapito ya adabu katika kumzungumzia Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza katika mambo mengi, kujua kwamba kilichokusibu ni kwa qadari, ni kwa mpango, ni kwa mashia, ni kwa irada, ni kwa utashi wa Allah azza wa jalla. Sasa kwa nini uhuzunike? Kumbe jambo lilikuwa tayari limeshapangwa. Kilichokuwa kinasubiriwa ni muda wake tu wa kutokea, muda umeshafika, limetokea. Kwa hiyo ukijua hivi kwamba hii ni qadari ya Allah, kwenye qadari unatakiwa uridhie, kwenye qadari unatakiwa usalimu amri, useme ya Allah nimeridhia. Na salimu amri katika hili, sina comments. Ukilijua hili litakusaidia. Lakini aidan kwa kumalizia dakika mbili tatu, tutaje jambo la pili kwa haraka haraka. An tatayaqana anna Allaha arhamu bika min nafsika wa min annasi ajma'in, uwe na yaqini kwamba Allah ana huruma na wewe kuliko unavyohurumia nafsi yako na kuliko mtu yoyote anavyokuhurumia. Iko hivyo? Naam, iko hivyo. Allahu arhamu biibadihi, Allah azza wa jalla ana huruma zaidi na waja wake, min rahmati alabdi binafsihi, kushinda mtu anavyohurumia yeye mwenyewe nafsi yake sana tena. Walillahi almathalu al'a. Allah kataba ala nafsihi arrahma, kataba rabbukum ala nafsihi arrahma, Allah amejiandikia kuwahurumia waja wake. Nani aliyemlazimisha? Hayupo. Nani aliyemshauri? Hayupo. Mara nyingine unataka wewe kumtesa mtu, kumwadhibu mtu, ambaye mhurumie, muache, lakini Allah kajiandikia kutuhurumia na wala hatujamuomba sisi. Hii ni huruma ya kiasi gani? Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, na Allah anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rahma zangu zimeenea kila kitu. Na katika hiyo shay na wewe binadamu upo, na wewe mgonjwa upo. Sasa kama Allah ana huruma na wewe, wewe unafikiri atakuletea kitu ambacho hakina khairi nawe? Inawezekana hiyo khairi huioni, lakini khairi ipo. Ndio maana Nabiullahi Ayub tumeeleza kwamba aliumwa miaka 18. Ukirudi katika Suratul Anbiya, katika yale aliyoyaumba Allah anatuelezea, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Kumbuka anasimulia habari za mtume wa Allah Ayub.
Alipomwomba Mola wake akamwambia, ya Allah, mimi sijua ni matatizo, mimi nina matatizo na wewe ndio wa kunifariji. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwenye huruma ya juu ukilinganisha na wenye huruma wengine. Fi alhadithi sahih min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, lamma khalaqa Allahu alkhalqa kataba fi kitabihi fahuwa indahu fawqa al'arsh inna rahmati taghlibu ghadabi au inna rahmati sabaqat ghadabi. Allah azza wa jalla alipoumba viumbe aliandika kwenye kitabu kipo kwake kwenye arshi huko, katika yale yaliyoandikwa, inna rahmati taghlibu ghadabi au sabaqat ghadabi, hakika huruma yangu imetangulia hasira zangu, huruma yangu imeghilibu hasira zangu. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu anasimulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam jambo ambalo Mtume alilieleza kwa masahaba kuwapa picha jinsi gani huruma ya Allah ni kubwa kwa waja wake. Kwa Mtume palikuwa na mateka, ikiwa ni pamoja na wakike. Ikaonekana mwanamke mmoja anamtafuta mwanawe. Alipomuona akamkamata, akamweka kifuani, akaanza kumnyonyesha. Pamoja na kuwa yeye hayuko katika hali ya amani, lakini alikuwa anamtafuta mwanawe. Alipomuona akamkumbatia, akamweka kifuani, akaanza kumnyonyesha. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam kuwauliza masahaba, atarauna hadhihi almar'a tarihatun waladaha fi an-nar, kwa mlivyomuona huyu mwanamke alivyokuwa na mapenzi na shauku na huruma kwa mwanawe, anaweza kumtumbukiza motoni? Qulna la, hawezi. Masahaba wakasema hawezi. Akasema alayhi salatu wassalam, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha. Sasa kwa taarifa yenu, Allah ana huruma zaidi na waja wake kushinda huruma ya huyu mama kwa nani? Kwa mtoto wake. Ukilibaini hili kwamba Allah ana huruma juu yako kuliko nafsi yako, mzazi wako, watu wote, kwa nini usisalimu amri kwa kile ulichoandikiwa na Allah? Huenda anaipitisha huruma yake kwenye hayo maradhi na huo mtihani aliyokupa. Kikubwa kuwa na subra, naamini kwamba Allah anakuangalia kwa huruma na yeye ni mwenye huruma kushinda wote wenye huruma. Muda hauturuhusu leo tukomee kwenye haya mawili ambayo ni la kwanza katika yale yatakayokusaidia kuwa na subra, ujue kwamba kilichokusibu ni kwa kadari ya Allah. La pili, ujue kwamba Allah ni mwenye huruma sana kwa waja wake kushinda waja walivyo na huruma juu ya nafsi zao. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupambe na pambo la subra pale tunaposibiwa na mitihani mbalimbali. Allah atuandike katika watu wa subra, atulipe thawabu au na malipo ya wale wenye subra, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.